Na matozo ya nyumba yatarejea wiki 2 zijazo baada ya kamati ya fedha na ile ya masuala ya nyumba kusema kwamba zitawasilisha mswada wa matozo hayo wiki ijayo bungeni, wakati bunge litarejea na kufikishwa kwa Rais William Ruto ili kutiwa saini. Vikao hivi vikitarajiwa kukamilika Jumatano. Hata hivyo, mwanasheria mkuu Justin Muturi alikosa kufika mbele ya kamati hiyo, huku tume ya ardhi nchini NLC ikisema kwamba kuna haja ya suala hili kuangaziwa kwa uangalifu. Matozo haya ya asilimia 1.5 yalikuwa yamesitishwa na mahakama, uamuzi ukisema kwamba yalikuwa kinyume cha sheria.
The government has allocated money to build houses on county land. What your views are, how will you handle that? Because eventually, even after building those houses on the county land, those houses will be sold out to private citizens.
How the decision is made to allocate land to a particular purpose and another, again, is vested, because just like national government decides its priorities, so do the counties. But we can see what it is that we can recommend.
That is the reason why these people of Attorney General have always been losing cases, because this is a very, very, very clear something that has been missed out. Because my county requires land for university. You've given out it for housing. Where will I build the university when the money will be available to build the university?
Conversion works in two ways. You convert private land to public land by acquisition or purchase and so on, or like in our case now, you convert public land to private land.